Oye! Bunge oye! Mimi naenda straight. Kuna mbunge aliongea hapa akasema Ruto amesomea mimea, which is botany, ni botany. Amesomea mimea na hajasomea economy. Sasa wacha tukuje hivi. Kibaki mnasema alisomea economy, nini alibadilisha kwa ukulima? Nini alibadilisha? Ni nini alifanya economy ikakuwa mzuri ukakula kuliko vile unakula saa hii? Ruto alisema watu walime. President Ruto akaleta mbolea, watu walime, chakula ikuwe mingi. Saa hii ukienda kwa mbao pale utapata unga 100 kilo 2. Nadanganya? Utapata unga ya ngano 120 wakati ambapo ilikuwa 200. Nadanganya? Jogoo ili ilikuwa inauzwa 190, saa hii ni 140. Nadanganya? Sukari mlikuwa mnasema sukari imepanda kilo ni 300, saa hii ni mia ngapi? 140 kilo moja. Ni kweli? Sasa hata kama alisomea botany, yanafanya tumbo inashiba.
Mjumbe mwenzangu sio anakuwaka wapi, si kama akitoka hapa naenda kulala, kwa maana hafanyagi uchunguzi, wanasoma gazeti. Unajua kuna watu wanalipwa majani 13 shillings, ni 13 shillings, 13 bob. No, ameongea mambo ya ukulima mheshimiwa, na akasema sijui wakati wa Kibaki ati hakuja kuwa na hii. Unajua saa hii na hii na ni machiko ya gani? Unajua wakati wa Kibaki majani ilikuwa ikitoka pesa tatu na ni wakati wa zamani. Sasa mjumbe mwenzangu, ukikuja hapa huko umefanya uchunguzi na nafikiri ukitoka hapa unaenda kulala, kwa maana ukijua kuna watu wanalipa hata kahawa shilingi pesa tatu na kahawa ya haitalipa hiyo. Hata kuna watu wanasema hiyo majani watakataa.
Maswali tunataka mbunge mwenzangu, mimi kama Petu ajibu maswali yote. Mimi leo nimenunua sukari ya kupima ni 160, na wewe mbunge mwenzangu umesema sukari ni 140. Nimenunua sukari kweli?
Swali ya mwisho, ukienda kule Kahatia, kule side za Murang'a, wanalipwa majani 11 bob, na wakati wa Kibaki walikuwa wanalipwa 100. But how is the percent ngapi imeteremka saa hii?
Haya, acha nimuulize swali moja mbunge mwenzangu. Pale ukiangalia hapa hivi pale kama pale Murang'a, Ndimira amesomea economy, si ndio? Unajua wanafunzi pale Murang'a wanalipa 1,000 high school. Baadaye barabara naziona. Sasa kama barabara ziko, kumaanisha hata chakula huku Murang'a chakula ni cheap. So ukitembea watu wanahitaji ni kidogo tu, Ruto aongeze, ajaribu atafute investors wanunue nini kahawa na majani kwa bei mzuri. Hakuna kitu ingine.
Sasa bunge oye! Mbunge mwenzangu hapa hata amenisaidia mahali. Amenisaidia mahali, amesema barabara huko ni mzuri. Hata sikuwa nimegusa barabara. Huko mbunge mwenye hapo baada ya UDA, chama cha nani? Chama kinachoongozwa na serikali. Hiyo ni mzuri. Sasa tukuje kwa majani. Majani huku Central labda ni poor management. Uongozi mbaya. Mbona watu wala walii mambo na majani? Mbona walii pesa? Huku kwenu labda kuna ubaya. Kuna ubaya watu viongozi wanaoongoza ndio mbaya. Lakini Rift Valley wanaona majani. Mbona walii wanalia huku?
Mjumbe mwenzangu, nimetaja Mount Kenya kwa mara ndio nimetoka, lakini huko ndio hata kuliharibika zamani. Unaona huko nasema Rift Valley hata ndio wanalia zaidi, na ndio nakwambia mjumbe mwenzangu, ukiunga serikali mkono ni vizuri
Shida haendaki huko, tunashinda ulienda nyumbani lini wewe? Hakuna, unasikia tu kwa watu, lakini wanakula. By the way, tuko na kura zetu huku za tutam huku, kwa sababu ya watu wa majani, watu wa kahawa, ziko kura. Wacha nikuje kwa mtu wa sukari, wacha nikuje kwa mtu wa sukari. Huyu mwenye ameniambia sukari, kuna soko huru ile ambayo wakati Kibaki aliingia alihalalisha soko huru. Unaweza enda kwa sukari kwa ingine uziwe hata sukari 200. Uende kwa nini kwa duka ingine uziwe sukari 120. Inategemea umeenda na kwa duka gani. Lakini hata tu kwa duka supermarket hapa wanauza sukari mzuri. Wewe enda hapa, wacha kuenda kwa vichorechoro hapa, hata Masai hapa. Masai atakuuzia 200 sukari. Na itakuwa hivyo. So hili kitu iko.
Mimi ni General Peter Maina.
Kitu ya mbele ni kuunga mkono huyu kijana ameongea hapa. Tuna saa zingine tunamuita Kindiki, lakini sio Kindiki ile, huyu ni mchapakazi, sio
Wa Yesu.
pia mkitaka kujua huyu kama gavana wa Murang'a Kang'ata alianza tu na MCA akiwa kijana mdogo kama na now is the best governor in so mkimuuza huyu mtakuwa mkilala na yeye, mnakaa naye hapa, sio akitoroka ati anaenda mbali, namjua kama mchapakazi. Thank you. Kwa hivyo is a future leader. Kitu moja nitauka mkono Dama kama huyu wa mwisho huyu wewe msichana Dama, mimi sikujui, lakini unajaribu, endelea hivyo hivyo tu, kama hivyo unaendelea hivyo hivyo hivyo, na umefanya mambo mingi sana, umejenga barabara, tunaona kila saa hii mtaa unatengenezwa vizuri. Mimi nakupa mkono, isipokuwa tu ni hapa chini tu, tuangalie stima hapo chini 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 kwa mto, tafadhali tuangalie hapo, na kwa maana ya security kuna tumikorakora area hiyo na saa zingine, na ni vizuri tuangalie hapo. Tena nikaingilia huyu kwa mwingine, wewe umepewa kabisa, sijui unaitwaje, ni zaki wewe, ni zaki wewe, pengine uko juu sana, hutaki kukaa na sisi. Wewe ni tajiri, pengine umekula umeshiba, na ndio tunataka kukubadilisha, pengine umekula sana mpaka unashindwa kufanya kazi. Wewe umepewa kabisa. Nikaendelea kwa President Ruto, President Ruto, hii SHA, kwa nini wewe ndio